God is good. And all the time.
Tunasema maongezi mengi yaishe, mama apumzishwe kwa amani. Hivyo tu, kanisa ichukue usukani. DJ, tafadhali.
Kana.
Kwanza ni wasihi wanasiasa tuache mambo ya kupeleka siasa kwa mazishi. La pia ni condemn mambo ambayo tuliona jana yakitokea huko Limuru, na niwaulize wale wanasiasa wanaotumia siasa za upuzi, sababu hizo ni siasa za upuzi, kwenda kupeleka siasa kwa mazishi, kutojali wale ambao wamefiwa na familia yao, sababu watu wanataka kwenda kujitafutia yao wenyewe. Kwa hivyo niwaulize wote kwa heshima, waheshimu kwanza familia zilizofiwa. La pili, kanisa ambazo zinaendesha zile ibada za wafu pia waweze kuwaheshimu. Na kile kitendo kilitokea jana ni kitendo cha aibu sana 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 sana. Mimi nimekuja hapa hujaniona na usalama wote. Uhitaji usalama kwenda mazishi. Jambo la kufanya ni tuwe wangwana na tuheshimu familia zilizofiwa, tuheshimu kanisa, tuheshimu wananchi. Zile siasa wanataka kufanya za kujitafutia ile tunaita kwa lugha ya kimombo sympathy pia.
God is good. And all the time.
Tunasema maongezi mengi yaishe, mama apumzishwe kwa amani. Hivyo tu, kanisa ichukue usukani. DJ, tafadhali.
Kana twikale nthi na twikilia ni kana tumine kindu kii kwa ndaia nundu tukie vaa nundu wa Magdalene.
God is good. Watu waketi chini tafadhali. Mimi ndio naongea sasa. Watu waketi chini.
Tulieni, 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 tulieni mazishi tafadhali.
Tuvoye kwa Ngai. Tuvoye kwondu wa inya witu Magdalene twathea kana ivinda maisha Mwĩai Yesu Mwĩai witũ Yesu Kristo kĩthimo thayũ na
Na mwĩ na nthakame yaku Corona ĩkũũ nthĩ ndaka.
Twikale nthi ni kana tumine kyathi kii nesa na ndaia.
Kulitokea tu maneno kidogo, na hayo yalitokea kwa sababu nilikuwa namuomba mbunge wa area yetu Mheshimiwa Mutuse ambaye tulimchagua kupitia kwa Azimio. Nilikuwa namuomba kwa heshima yake, kwa sababu pale tulikuwa na padri wa kanisa Katoliki ya parish ya Kaunguni asimame mbele ya mapadri awaombe msamaha na apinduke pande nyingine ambao kulikuwa na halaiki ya wananchi ambao ni wananchi wa Kibwezi West Constituency Waliomchagua katika umbrella mwafuli wa Azimio ndio akakuwa mjumbe wa area hii. Yangu ilikuwa tu machache kwa sababu ni ndugu yangu, ni ndugu yangu ambaye ni ndugu yangu mdogo. Nilikuwa namuomba tu kwa heshima, mimi kama kiongozi na kama elder katika area yetu na katika jimbo letu la Ukambani, aombe nafasi, aombe wananchi, aombe kanisa la Mungu la Katoliki hiyo msamaha tu, na sisi tungesamea yeye kwa sababu tunajua ni mtoto, na kama angefanya hivyo jana ingekuwa sawa, lakini badala ya kuomba msamaha, mliona ile ilitokea ni kuleta fujo. Hata mimi nashindwa, Mheshimiwa Rais, au watu wako hiyo kanisa wanahudhuria kule. Juzi nimeona kukiwa na breakfast meeting, mimi nashindwa hiyo ni kanisa aina gani ambao wajumbe hawana nidhamu, wajumbe hawana heshima, hata hawana ile heshima hata ya marehemu mwenda zake. Mbunge anaanza fujo, anaanza vita. Hiyo ni watu wa kukuharibia uongozi wako. Although Generation Z wako katika mapambano ya kuokoa nchi yao, nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa heshima yako, fanya kikao kama venye ulifanya wakati ulikuwa unaondoa hiyo bill. Kaa na wao, tafuta councillors waongeleshe. Nikaa vichwa zao zimeharibika kidogo, kama wamekuwa wakifanya maombi kwa njia zingine za ukora, wakuwa wamerekebishwa kidogo, kwa sababu sijaona duniani mjumbe ambao anaamka badala ya kuenda kuomba msamaha, badala ya kulilia Mungu na kulilia mapadri wasamee dhambi aliyofanya ya kupiga kura ya yes pale kwa bunge kuu ya National Assembly. Anaanza vita, anaanza vurugu, hata hawezi heshimu watoto wa marehemu. Tuliona kilio kubwa kabisa. But yangu ni kushukuru watu wa Kibwezi, kushukuru watu wa Makueni, kushukuru viongozi waliokuwa pale kwa sababu walisimama na mimi na wakazuia hiyo mahofu yake alikuwa analete kwa hiyo mazishi ya marehemu mwenda zake Mheshimiwa Magdalene Kalembe, ambao tumemsindikisha vizuri. Baada ya hivyo, na nishukuru pia kanisa kwa sababu kanisa walisimama vizuri na wakakanisha hiyo maneno, wakasema hiyo alifanya kitendo ya kiunyama na watakubali kumpatia nafasi kwingine afanye vituko za aina hiyo. Yangu ya mwisho ni kumuomba namna hii, Mheshimiwa Mutuse, kwa heshima zako kama kiongozi wa area hii, na kuomba uende uombe watu wetu msamaha, kwa sababu unajua hiyo ni dhambi, ulitukosea. Wewe haukuwa wa serikali ya Kenya Kwanza, ulikuwa wa serikali ya Azimio ambao tulishinda kwa kura mingi, na hiyo serikali kwa sababu ni serikali ya ukora, ukaingia huko ndio uendelee kufanya maovu. Sisi tunakupokea kama kijana yetu hapa nyumbani. Enda uombe mapadri na the clergy msamaha, waambie wakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Sisi wananchi wa Kibwezi na wa Makueni pia utuombe msamaha, sisi tutakusamehea na tutakuleta hapa, tutakuweka kwa quarantine kama miezi 3, tukusanitize vizuri ukuwe sawa sawa.
Do you have any evidence to the contrary? Either you do or you don't.
And that is not my allegation.
My question to you is, do you have any evidence to the contrary? Answer my question.
But then the truth is that is a judicial process.
Do you have any evidence to the contrary when His Excellency says the judge denied him a chance to cross-examine witnesses?
I do not have to.